Sana katika kipindi cha Ukumbi wa Haki muda mrefu, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kuitikia mwaliko wetu.
Shukran. Shukran.
Waendeleaje lakini?
Niko mzima alhamdulillah. Nashukuru.
Naam. Basi msikilizaji, kabla ya mengi nitakujuza kwamba kuna tukio ambalo tulikuwa tunafuatilia ama shughuli ambayo tulikuwa tunafuatilia sana ambayo ilikuwa inaendeshwa na Ombudsman. Tuliweza kualika hapa Office of the Ombudsman. Hii ni ofisi ambayo kama ulivyosikia inafuatilia malalamishi ya mwananchi, yule mwananchi ambaye anahisi kwamba malalamishi yake hayajashughulikiwa, wanaifuatilia mpaka mwisho, msikilizaji. Kwa hivyo tuliweza kualika hapa na wakatuambia kwamba walikuwepo na shughuli mwezi jana, waliweza kuifanya katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia mtaa Kibra pale, wakatoka pale wakaenda Riruta, wakatoka Riruta wakaenda maeneo ya Huruma hapa jijini Nairobi, kabla ya kuweza kusafiri katika maeneo tofauti tofauti. Na hawakuwa peke yao, walikuwa wanaandamana na timu nzima ya Namati na vile vile NRF, ambapo Bi Maka Yusuf kutoka NRF alikuwepo mmoja wa wale ambao walikuwa wanashuhudia shughuli hii. Pengine Maka, unaweza kutuelezea tu kwa juu juu tu mambo yalikuwa vipi na iliweza kuvutia interest kiasi gani? Kwa sababu mara nyingi huwa tunasema kwamba labda pengine shughuli ya kupata kitambulisho, mwenye hajapata kitambulisho ni kujitakia na vitu kama hivyo. Muliweza kushuhudia nini pale kwenye ground?
Naam, asante sana Abu. Actually tulivyokuwa kwa ground tuli realize ya kwamba number one, Wakenya wengi hawana information.
Ndio.
A lot of people hawana information at all, at all, at all with regards to government issues, especially kwanza citizenship.
Ndio.
Nikizungumzia pande yangu ya kazi yangu, matters to do with citizenship na documentation, namaanisha birth certificate, ID, wengi hawana the correct information vile inavyofaa kufanywa.
Ndio.
Another thing tumeona ya kwamba, so hiyo ni changamoto number one. Changamoto number two ni kwamba unapata infrastructure it's not in place kupata kwa huyu mwananchi kupata hiyo information ambayo anafaa kufanya. Tukiangalia constitution yetu inasema kila mwananchi ako na haki ya information, na hiyo ni kazi ya nani? Ya serikali kuensure that kwamba kila mwananchi anajua nini anapaswa kujua.
Ndio.
Na kufanya hivyo ni kuhold, I think most of the time ni public participations, which we've seen that our government is really failing on that. So sisi kama ushirika tumegundua ya kwamba sio hapo peke yake, sio hiyo nini peke yake, yani in all round information haifiki kwa mwananchi vile inavyopaswa.
What does it take ndo information iwafikie wananchi? Kwa sababu kila wakati tumekuwa tukizungumza kuhusiana na information haimfikii mwananchi. Huyu mwananchi labda serikali itasema tunatumia magazeti, wakati mwingine serikali itasema tunatangaza. Je, huyu mwananchi mbona hatafuti information mwenyewe? Ni the inaitwaje ile avenue ya kupata, ya kutafuta ama kupeana information ndo ni kama kuna shida ama ni upande wa mwananchi ndo amefeli?
I think ni kupatiana hiyo information ndo wamefail. Kwa nini? Hebu take for example, wakati kama tunaenda kupiga, kama tunaelekea wakati wa uchaguzi, kuna kuwaga na voter education ina take place.
Ndio.
Abu, that thing takes place all over the country, mpaka kwa ushago ya ndani kabisa, kila mtu anakuwa na information of what is happening, vile anafaa kuenda kuvote, na voter educators wanafunzwa vile anafaa kuvote, kila kitu kuhusu hivyo. Mbona saa hizi ambapo kitu important kama kitambulisho mwananchi hapewi hiyo full information vile inavyofaa? Unapata tu inapewa scanty, very scanty.
Ndio.
It should be something like time ya prime news advertisement inawekwa, government inaweka advertisement na ni kwa TV. TV ndio accessible kwa kila mtu, tunaweza sema mpaka the old people. Lakini the young people at least wako na social media, they get the information. Naona, but the old people, the older people, wao kupata the right information ni kwa TV. Na what is the best time kwa TV na maybe radio, yeah? Na what is the best time to do that? During prime hours. Kila mtu atakuwa attentive na atapata. Haya, what does it take kufanya tu kama hiyo voter educator iende, watu waende, serikali iweke watu wafanyikazi waende mashinani, waeleze watu la ya kama kabla kitu ifanyike ama kama imefanyika bado, it doesn't mean that kila mtu amepata information. Wanaweza tenga tu kama tuseme kwa mwezi mara mbili.
Ndio.
Kwa mwezi, wiki moja tuseme labda waende Kibra. Wazunguke Kibra the whole week. The other month wakae tena, waende area ingine Kariakoo, waende Dandora, waende wapi. Hivyo hivyo, at least information will reach people na wakuwe wanasambaza all over. Sio social media, sio radio, sio TV, yani everywhere ndio kila mtu aweze kupata information. Then wakikuja ku pass something, itakuwa blame on mwananchi akisema hajui. At least information imemfikia, yeye ndo ameignore. Naona? Yeah.
Okay, dakika 21 baada ya saa 3 kidogo nataka tuweze kusikia sauti ya mwakilishi kutoka Ombudsman ambaye ndio Osman. Tuweze kusikia sauti yake kwa sababu kulikuwepo na shughuli hii kama nilivyokueleza, ambayo ilikuwa ni registration drive, ambao sisi wenyewe tulifika kule katika ground kuweza kuangazia na kuweza kuangalia idadi ya wale ambao walikuwa wanajitokeza, na bila shaka ilikuwa ni watu wengi sana ambao walikuwa wanajitokeza. Kila mtu alikuwa na maswala tofauti tofauti, na ni hayo pia ambayo tutakuwa tunaweza kuyaangazia hapa msikilizaji. Zile malalamishi ambazo zilikuwa zinapelekwa katika ofisi hii zilikuwa zinakaa vipi, na anavyosema Bi Maka Yusuf ni kwamba bado kuna shida hasa katika ile habari, utoaji wa information ambayo inatolewa na serikali, na ndio maana bado kuna kizungumkuti kwa wingi kuweza kupata stakabadhi hizi muhimu hasa kwa wakati. Tuweze kusikiza sauti yake, alafu tutakuwa tunarejea papa hapa.
Communication, the Office of the Ombudsman. I want to give highlights of our Ombudsman Mashinani or legal aid clinics that we are having.
Na msikilizaji, tutakuwa tunarejea pale kuweza kupata sauti yenyewe.
In the
Kuna shida shida tu ya kimitambo, lakini msikilizaji, haya yote tutakuwa tunaweza kuyapokea vizuri tu baada ya muda si mrefu. Bi Maka, kwa sababu ni hapo ambapo tuko hivi sasa, kwamba kulikuwepo na shughuli hii, shughuli muhimu sana ya kuweza kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti. Katika tathmini yenu, kwa sababu mlikuwa different areas, ni wapi ambapo mlishuhudia kwamba visa kama hivi kukosekana kwa vitambulisho, ni idadi kubwa ya watu ilijitokeza wapi zaidi kwa ukilinganisha jijini Nairobi, kwa sababu mlikuwa maeneo kama vile Makueni na kadhalika? Je, ni wapi ambapo idadi ilikuwa kubwa zaidi, hata kama si katika zile statistics, lakini watu ambao walijitokeza walikuwa wengi, ni maeneo gani ambayo mnaweza kusema statistically?
Kiamaiko, ambapo mwanzo tulifanya Riruta. Riruta ilikuwa busy ndio walijitokeza, lakini haikupita Kiamaiko.
Ndio.
Kiamaiko ilikuwa huge number, turnout ilikuwa kubwa kabisa na watu wengi hawana vitambulisho. But huko tunaweza elewa because we realized also that a lot of refugees wako huko.
Okay.
A lot of refugees wako huko na hawana documentation. Naona? Na pia si kusema ya kwamba hakukuwa na Wakenya ambao pia hawana documentation. Ndio walikuwepo, lakini tuliona ile namba kubwa ilikuwa ni ya hao refugees, but pia Wakenya walikuwepo hapo. Number one, ya refugees, they don't have documents. Number one, to show that where they came from. Unajua hakukuwa huku ni kama hawako legally.
Ndio.
Kumaanisha pia security yetu haiko sawa. And then ambapo walikuja wanataka kusaidiwa kupata I mean, sorry, IDs za Kenya. Then instead of ku-issue services, ilikuwa sasa kama sisi tunafanya advice, kuwaeleza, kuinform them and empower them that for you to have this, you need to have 1, 2, 3, 4, 5, 6. First lazima ukuwe umeonekana umekuja vipi, legality, documents gani uko nazo, but they didn't have anything. So kuwasaidia kidogo ilikuwa ngumu. Number two, wale walikuwa na documents, ukitaka ku apply for a Kenyan citizen, tukawaambia you have to stay here like the constitution says, 7 years and all that.